Zaliwa ukisha kukulia kuanza kufahamu, waona baba ndio mwenye kazi kubwa, iwaleta chakula, iwaleta nguo, iwaleta hiki, toa pesa za hospitali. Sasa yule mtoto akulia kana kwamba baba ndiyo kila kitu katika maisha yake. Sasa aya hii yamrudisha mtu kule nyuma ulipokuwa wewe hufahamu lolote. Khidma za mama zilifanyika wakati hufahamu, ndio Mungu akayaeleza yeye kukurudisha katika kufahamu, akikwambia hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain, mama alikubeba miezi 9 katika tumbo, amestahamili mengi. Baada ya kukuzaa akakushughulikia na mengi, amekuosha, amekuvesha, amekesha, ametoa chake kizuri ili wewe upate afya, ametoa chake kizuri. Labda baba mwenyewe hukereka, huyu mtoto hulia sana, mimi nitaka kwenda kazini asubuhi, lakini mama atastahamili, atakushughulikia. Ndio aya hii ikahusisha huyu mama ni mtu wa kuangaliwa zaidi. Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda ule mtoto akaambiwa ummuka thumma ummuka thumma ummuka, kisha ndio ikaenda kwa baba. Na mama ndio sisi twawadharau mama, sisi twawakosea, twayafanya mengi kwa wake, twayafanya mengi labda kwa waharamu kamwe. Apata airtime wa haramu, apelekwa cottage wa haramu, afanyiwa hili na lile, lakini mama ndani ya nyumba ataka dawa iwakosa, ataka kilima kizuri iwakosa. Simu yake, angalia simu ya mama na ule wa haramu ambaye kwamba wamfanyia, utakuta tofauti. Basi tujue haya ni masuhulia, ndugu zangu, kila mwenye mzazi. Hawa kama wamemhudumikia mama yao, mama yao yule leo amezaliwa kwao, akaisha, akatolewa, akaolewa, akapelekwa nyumba nyingine, ameolewa, amezaa, ameletwa msikitini, atoka msikitini yuenda kaburini. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuonana ni akhira. Wale ambao kwamba bado wanao mama zao, tuiini mama. Mama ndiyo baraka, mama ndiyo mlango wa kheri. Mama ukimuudhi huwezi kwenda salama wewe. Bali ulama watuambia katika njia ya suul khatima, mtu ni anapokuwa haishi na wazazi vizuri, wazazi wote wawili, ikiwa hawana raha, wana majeraha, kayaondoe jeraha moja moja kabla hajaondoka. Hivi sasa ndio wakati. Mungu atamrahamu yeye na sisi watoto, Mungu atupe tanabahi. Mama atakavyokukosea, sheria ya kulazimisha kumsikiza, ila akikwambia kamshirikishe Mungu, hilo ndio sheria kwambia usikubali la kumshirikisha. Mbali na hapo, biashara zako zaharibika, lazima ukae. Mambo yako yaenda makosa, lazima umsikize mama. Jambo hili la yumba yumba, mama amekuwa yuanisumbua, lazima umsikize mama. Na ukienda kinyume utaulizwa siku ya Kiyama. Hakuna njia ya kuepuka taa ya wazazi. La pili lililotanabahishwa kuwa mivua ilionyesha ni mingi, ardhi iliyoko pale ni nyembamba, michanga yaweza kuporomoka, kisha ikawa shughuli ya maziko ni marefu. Tuomba tusikaribie sana, isipokuwa wale ambao kwamba watakokuwa wamehusishwa katika shughuli kama hiyo. La mwisho ni kutilia nguvu lililofanyika leo katika hii nyumba. Ni moja katika zile nyumba ambazo kwamba zimedhibiti jambo la mazishi. Mazishi yana mushkila. Tuwapongeza walivyoweza kudhibiti, kwa sababu ukitokea mazishi kila mtu huingia ndani ya nyumba, haswa ikiwa kuna mwanamke. Mwanamke hubebwa na watu wake, sisi twabeba jeneza, lakini mwili wenyewe watu wake ndio wanaubeba. Ye mwenyewe hawezi kuridhika kushikwa na mtu wa ajnabi. Kwa hiyo tumeona mfano mzuri leo, wamelidhibiti mpaka mwisho, jeneza tukalibeba sisi. Huu ni mfano muhimu sana kuchukuliwa katika majumba yetu. Majumba kuna wanawake ndani, wengine wakae nje, maajnabi wawache wale wahusika washughulikie, kisha tutabeba twende. Hiyo ndio yatakikaniwa. Kwa hiyo hapa tutaswalia salatu janaza, na inshallah baada ya salatu janaza kila mwenye haraka atakuwa amepata ruhusa salatu janaza.